Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Joseph Kakunda anasema serikali imeamua kuvitumia viwanda vya ndani kubangua korosho zote ilizonunua, huku ikitoa siku 2 kwa wabanguaji hao kuainisha gharama, mahitaji na uwezo wao.
Kwanza hivi viwanda vinane tuingie nao makubaliano, mbangue korosho ya serikali, na vile ambavyo vina mitambo imewekwa pembeni, mitambo irudishwe kazini, nayo itumike kubangua korosho ya serikali.
Upande wake, Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga anasema jumla ya tani 220,000 zinatarajiwa kuvuna katika msimu wa kilimo wa mwaka 2018-2019, ambapo serikali imeamua kuwa kiwango chote hicho kubanguliwa ndani ya nchi.
Tuwe tuna uwezo wa ndani, tuwe hatuna, zote tunategemea kuzibangua hapa nchini. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sasa wadau wenye viwanda, kila mmoja kuangalia kwamba je, ukiamua kuweka shifti mbili ama tatu, ukiamua kufanya kazi kwa masaa 24 itakuwaje? Kwa hiyo mimi naomba mjitathmini, muangalie uwezekano wa kufanya kazi sio kwa masaa yale ya kila siku, bali kwa kufanya kwa utaratibu wa shift.
Jumla ya viwanda 23 vya kubangua korosho vilivyopo nchi nzima, ambapo kati ya hivyo viwanda 15 ni vibovu, huku viwanda 8 pekee ndio vinafanya kazi vikiwa na uwezo wa kubangua tani 40,000 kwa mwaka. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.